Sasa hivi imejengeka kuwa desturi ya Diamond Platnumz kuwaleta watoto wake hapa nchini Tanzania, na imekuwa ni jambo la kawaida kwake sasa kuwachukua na kuja nao Bongo na kuendelea kukaa nao likizo, ikiwa pia ni likizo ama pia msimu wa sikukuu za mwisho wa mwaka. Naseeb Abdul ameamua pia kuwaleta watoto wake hapa nchini Tanzania kwa ajili pia ya kuendelea kuwa nao karibu na vitu vingine kama hivyo hapa. So imekuwa ni moja kati ya kitu ambacho kinapongezwa na watu wengi sana pia ambao wanaongelea swala zima pia la Diamond yeye kuwachukua watoto wake na kuwaleta karibu na kuendelea pia kuwafanya waendelee kuwa karibu. Utakumbuka hii imekuja baada ya yule shabiki mmoja ambaye amewahi kucomment kwenye peji ya Tiffah kama sijakosea, kama kumbukumbu zangu zitakuwa vizuri, ashakutia comment kwenye peji ya Tiffah ama pia ya Zari, ambapo akaandika Diamond ni muda wake mwafaka sasa hivi wa kuwaunganisha hawa watoto na wao waweze kuwa pamoja, kwa sababu ni watoto ambao pia tayari wameshafika umri wa wao kujua kabisa kwamba huyu ni nani, huyu ni nani, yani huyu ni kaka, huyu ni dada, ama hawa hapa ni wadogo zangu. So akaamua kuichukua ile like advantage, ambapo Diamond Platnumz sasa ameendelea kuwa karibu na watoto wake, lakini hii ni katika swala zima la kuendelea kuwaunganisha na kuwafanya pia watoto waendelee kujuana na wafahamu kabisa kwamba hapa Tanzania ni nyumbani kwao. So amedondoka nao hapa nchini Tanzania, Tiffah pamoja na Nillan ambao pia ni wanaishi South Africa pale kwa mama yao, ambapo mama yao yeye ni Zari the Boss Lady. So imekuwa ni mara nyingine tena ambapo Diamond ameweza kutua nao, lakini licha kwamba Diamond ameweza kutua nao hapa nchini Tanzania, wamekutana pia na mdogo wao ambao ni Naseeb Junior, mtoto ambaye Diamond amezaa na Tanasha Donna, and of course pia wanaonekana wazi kabisa wanafurahia na wanapenda na wanapendana sana pia hawa watoto. Of course imekuwa pia ni moja kati ya mwendelezo wa matukio ya Diamond kuendelea kuwajali watoto wake, na ni moja kati ya kitu ambacho pia anasifiwa sana Simba katika swala zima pia la kuwajali watoto wake. Sasa Diamond licha kwamba amewaleta Tanzania, ameona pia asikae nao hapa hapa tu Tanzania, ameenda nao mpaka Zanzibar pale ambapo pia ni kuelekea katika uzinduzi wa uwanja mpya wa Amani Stadium. Na katika uzinduzi huo wa uwanja mpya wa Amani Stadium ambapo mgeni rasmi atakuwa ni Rais wa Zanzibar Dr. Mwinyi ambaye pia ni rais wa serikali ya mapinduzi ya Zanzibar. Sasa Diamond ameamua kuondoka na watoto wake Tanzania na kwenda naye pale visiwani Zanzibar ili pia kwenda kuenjoy nao. Na utakumbuka hata kwa mara ya kwanza walivyokuwa wamekuja hapa nchini Tanzania, alitoka nao na kwenda nao pale Kigali nchini Rwanda, ambapo pia alienda nao kwenye tuzo, and of course pia alisafiri na watoto wake wote watatu na akawa ameambatana nao vizuri kabisa. So time hii hapa Diamond ameamua kwenda nao pia pale Zanzibar, na ameendelea kuonyesha wazi pia ana ukaribu na watoto wake na anapenda pia kuwa karibu na watoto wake. Moja kati ya jambo ambalo pia amekuwa akisifiwa sana Simba la Masimba, moja kati ya kitu pia ambacho pia watu wameendelea kumpa sifa. Lakini umeona kama vile ambavyo watu wanazungumza hapa, wanasema kwamba bwana Simba la Masimba ametishisha, yani nimeganda kutazama tu vile ambavyo watoto hawa wanapenda baba yao hivyo. Na wengine pia wanasema kwamba Simba ni mfano bora wa kuigwa, amekuwa pia ni mfano bora wa kuigwa na kuwa ana sifa za kuitwa baba, yani ni baba bora wa kuigwa kabisa. Umeona bana eh? Lakini pia kuna mwingine hapa kupitia comment ameweza kuwasema mpaka Mange pamoja na Hamisa. Yeye anaitwa Icon Baby, ameandika Mange na Hamisa wakiona hivi wanaumia na kusonya, nao wanawaza mtoto wao angekuwepo hapo, sema mwana kashtukia game sio mtoto wake, akacheka. Lakini pia kuna mwingine huyu hapa pia ameandika we are going to dash dash hivyo. Lakini pia kuna huyu hapa Twin ameandika you are welcome Zanzibar Diamond Platnumz. Lakini pia Feri anasema wote miondoko ya kutembea kama Simba, akimaanisha pia watoto wote wanafanana. Alafu pia nimeona kuna huyu mwingine anasema mbona umemwacha mtoto mmoja mkuu yule wa Hamisa Mobetto. Lakini pia Love Doto ameandika nimependa sana Diamond Platnumz alipogeuka nyuma akamuona Junior anapata shida kupanda ngazi akamalizia chap. Hongera pia kwa kuwa baba bora, hongera sana. Umeona eh?
Hivyo ndivyo ambavyo pia ameweza kuandika, lakini mwisho wa siku pia wengi wao wanapongeza jitihada na bidii ambazo pia Diamond anazifanya za kuwa karibu na watoto wake anytime, za kuwa nao karibu pia muda mwingi. And of course pia ni kitu ambacho wengi wanampa sifa kwamba ni baba bora, anaonekana hivyo pia. Hapo ameonekana pia akitembea nao wote watatu, Tiffah, Nillan pamoja pia na Naseeb Junior, ambapo pia walipokuwa wamefika pale airport, of course pia alikuwa amemshika mkono Nillan pamoja na Naseeb Junior, ambao pia akawa amewashika mkono huku na huku, anatembea nao, wanaongozana pia, na inaonekana ni familia fulani hivi ambayo iko na furaha ya kutosha. Lakini pia wameongozana na mtoto wa dada yake ambaye ni mtoto wa Esma Platnumz, ambaye huyu ni mjomba wake sasa, anaitwa Taraj, and of course pia naye hajamuacha safari hii, wamekuwa wapo wote na wameongozana wote kwa pamoja. Yo, ni moja kati ya jambo pia ambalo kimsingi kabisa Simba la Masimba ameendelea kupongezwa, na hii imekuwa ni mara nyingine tena watoto hawa wanakuja tena Bongo na wanakuja pia kukaa na baba yao, and of course pia wamemzoea sana baba yao, na kama wamemzoea sana baba yao, ni moja kati ya kitu ambacho pia kinaonekana wazi baba yao mwenyewe amekuwa ni mtu ambaye anapenda pia kuwa nao karibu, na amekuwa ni mtu ambaye anapenda kuwaweka karibu watoto wake ili maisha mengine yaweze kuendelea. Na kama ulikuwa haufahamu, wewe mfuatiliaji ambaye unafuatilia ya Marjo Media sasa hivi, hii kitu pia ni kitu ambayo Diamond ameendelea kula pongezi nyingi, kwa sababu wapo wanaume walio wengi sana ama wakina baba walio wengi mara nyingi sana pia huwa hawaongozani na watoto wao maeneo ya bata kama ambavyo pia Diamond ambavyo anafanya. So Diamond anatenga muda, na ndio maana pia anashauri kwamba hata ukiwa busy kiasi gani, hakikisha unatenga muda kwa ajili pia ya watoto wako, na hakikisha pia unatenga muda kwa ajili ya familia yako kuspend na vitu vingine kama hivyo hapo. Yo, imekuwa ni moja kati ya kitu pia ambacho kimewafanya wengine pia wanajiuliza kwamba sasa hivi kuja kwa Diamond pamoja kuja kwa Tiffah pamoja na Nillan, inawezekana pia kuna uwezekano mkubwa Zuchu tena akaendelea kuwekwa mbali, kwa sababu Diamond moyo wake sana upo kwa watoto wake, na kama ambavyo pia watu huwa wanazungumza kwamba Zuchu huwa anatengwa tengwa na anawekwa mbali kimtindo wanapokuwepo hawa watoto, lakini wapo ambao wanasema kwamba pia Zuchu ni mtu ambaye pia anawapenda sana watoto wa Diamond, lakini pia hii imeonesha wazi pia sura za watoto hawa kwamba wanafurahia hiki ambacho kinatokea na hiki ambacho kimetokea pia, na wao wanapenda sana kuwa karibu na baba yao, kama ambavyo pia wanaonekana kwenye video clip hapa, watoto wanacheka, wanafurahi, kuonesha wazi kwamba wanapenda uwepo wa baba yao. Hii hapa inaitwa Marjo Media. In case hauja subscribe, hakikisha umefanya hivyo ili uwe unakuwa ni mtu wa kwanza kabisa pia kuweza kupata mahabari yetu. Mimi naitwa Mshomari mtoto wa dada.